Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. This is Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
And this is part 3 of our lesson.
Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu.
Practice what you preach.
Timiliza yale unayohubiria wengine.
Practice what you preach.
Timiliza yale unayohubiri.
Hallelujah. We must practice what we preach. It's the great commission of God to be a witness to the world.
Hiyo ni amri tumepewa na Bwana kwamba tuhubiri ulimwengu mzima kwa viumbe vyote.
Jesus said, "Ye are my witnesses, and ye shall testify of me."
Bwana Yesu amesema sisi ni mashahidi wake na tutamshuhudia yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And he said to go out through all the world and preach the gospel to every creature.
Twende ulimwenguni wote tutahubiri injili kwa viumbe vyote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we talking about and hallelujah, and practicing what you preach. We practicing what we preach. We're workers for Christ.
Sisi ni tunamtumikia Kristo, ni watumishi wa Kristo.
And in working for the Lord, I want to give this example. Turn your Bibles to Ephesians 4.
Kwa kutoa mifano inayofaa tuelekee kitabu cha Waefeso sura ya 4.
And we're going to read, and I'm going to expound on verses 1 through 8.
Nitaelezea kuanzia mstari wa kwanza mpaka 8.
Amen. I want you to read in Swahili, please.
Nitasoma katika jina la Bwana kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa.
I therefore, the prisoner of the Lord, beseech, I'm compelling you to walk worthy of the vocation where you are called. The man of God is he's expressed being a prisoner, being one that's a captive, but we are in the body of Christ. We're not prisoners, but God has made us free. But we are committed and dedicated, hallelujah, and being, hallelujah, in God's presence of doing that which is right, walking upright before God. Amen.
Sisi kama tunamfuata Kristo na tunamshuhudia Kristo, sio wafungwa kama mfungwa tunayemwelewa, lakini tumejifunga na kumtumikia Bwana Yesu, japo yeye alitufanya tukawa huru,
According to the vocation, the word, hallelujah, the job, hallelujah, that God has given you, amen, in the body of Christ where ye are called.
kulingana na ule wito tulioitiwa katika mwili wa Kristo, kazi tulioitiwa.
Amen. You have a responsibility in the body of Christ. Amen. Vocation of your calling.
Kila mmoja wetu ana wajibu katika mwili wa Kristo.
Read 2, please.
Mstari wa pili, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Amen. Well, with all lowliness and meekness and long suffering, forbearing one another in love. Amen. Doing it with a humble spirit. Amen. Read number 3, please.
Mstari wa tatu nitasoma katika jina la Bwana. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Endeavoring, working
Kujitahidi kutenda kazi,
to keep the unity of the Spirit of God
jitahidi kutunza umoja wa Mungu
in the bond of peace.
katika vile vifungo vya imani,
Forbearing one another in love.
tukivumiliana kwa upendo.
Amen.
Amen.
Number 4, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
There's one body and one spirit, even as ye are called, and one hope of your calling.
Kuna mwili mmoja,
God is one.
Mungu ni mmoja, tumeitwa kwa roho moja na tumaini moja.
Jesus testified, me and my Father are one.
Bwana Yesu ametushuhudia mara kadhaa kwamba yeye na Baba ni wamoja.
With being there are many members in the body of Christ, but we are one in Christ Jesus.
Japo kuna viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo, Lakini sisi wote ni wamoja katika Yesu Kristo.
There's one body and one spirit. Amen.
Kuna mwili mmoja na roho moja,
Even as you are called in one hope of your calling.
kama ambao tunaitwa katika tumaini la utukufu.
One Lord, one faith, one baptism.
Wito wa tumaini, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
One God and Father of all, who is above all and through all and in you all.
Baba mmoja na Mungu mmoja katika yote na ndani ya yote.
Amen.
Amen.
Jesus said, you pray me and I'll pray the Father.
Bwana Yesu ameshatuambia tukimuomba yeye atatuombea kwa Baba.
If you don't honor the Son, you don't have the Father.
Usipomheshimu mwana hauna Baba.
Many people skip over Jesus and go to God the Father,
Wengi tunakosea, unajikuta unaomba, unamruka Yesu, unaenda moja kwa moja kwa Mungu Baba, ambayo ni makosa.
which is wrong. They're in error.
Ni makosa.
Many put Mary over Jesus,
Wengi wanamuweka Maria mbele ya Yesu au juu ya Yesu, ambayo ni makosa.
which is wrong. They're in error.
Wanakuwa wanakosea maandiko.
They say the mother of Christ go before Jesus and then God the Father. They're in error.
Wanakosea wanavyosema mama wa Yesu atangulie kabla ya Yesu, alafu ndio Baba.
Acts 3 and 30, Acts 2 and 36.
Matendo ya Mitume 2:36.
Hallelujah. This Christ whom you crucified, God had made both Lord and Christ.
Yesu mliyemsulubisha, Bwana Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Amen.
And given him a name above every name.
Na amempa jina lililo juu ya majina yote,
That at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that he is Lord.
kwamba katika jina la Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana.
And you read in Colossians, and you read in Hebrews of his authority.
Kisomo Wakolosai, Waebrania,
Hallelujah.
jinsi alivyokuwa na mamlaka.
Amen. It's written in the Word of God, in the Bible, that, hallelujah, the power of God. Even Jesus testified, I am the way, the truth, and the life.
Hata imeandikwa kwenye neno la Mungu mara kadhaa, yeye ndio kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Yaani ana mamlaka na hakuna anayeenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
God got a way you can't go over
Bwana ana njia, huwezi kumruka, huwezi kwenda chini yake, huwezi kwenda juu yake, ni lazima upite katika mlango ambaye ni yeye Yesu Kristo.
and you can't go under. You must come in at the door. Amen. Hallelujah. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
For there is, hallelujah, it says here, verse 6. Hallelujah. Verse 7. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amen.
Amen.
And we did read verse 6, right?
No, I did not read verse 6.
Okay, well, we're going to read verse 6. Let me read verse 5 through 7 again. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all.
Sawa.
Amen. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Amen.
Please read those verses. Every verse that I give you, please read those.
Ndiyo. Naomba turudie kusoma mstari wa 5 mpaka wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Because of my lack of understanding of Swahili, I can't correct it, whether or ask you to read something that I don't understand. So I need you to please read those. Everything that I say, I need it to be said because God wants his people to know.
Amina.
Amen.
Amin.
Verse 8, wherefore he said, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts unto men.
Sorry.
Amen.
Amen. Hivyo husema, nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 8. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Amen. Hallelujah. We, in practicing what we preach, God has given each one of us a gift.
Katika kutimiza tunayohubiri, Bwana amempa kila mmoja wetu karama.
Actually, not just a gift, but some of us gifts.
Baadhi yetu tuna karama zaidi ya moja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Here it is, Luke. He filled with the Holy Ghost and he writing an epistle. Amen. But in the Bible that we live by, but at the same time, he's a physician.
Unaona Luka aliandika Agano Jipya, lakini pia alikuwa tunaambiwa alikuwa ni daktari.
Mark, a tax collector.
Marko alikuwa mkusanya kodi.
The sons of Zebedee and Peter and John, fishermen.
Mwana wa Zebedayo, Petro na Yohana walikuwa wavuvi wa samaki.
Even Jesus, his father, yeah, I believe Joseph, him being and them coming from the a carpenter.
Bwana Yesu yeye tunaona kutokana na kipaji cha baba yake Yusufu alikuwa ni seremala.
Peter, Paul, Apostle Paul, and Aquila and Priscilla being of occupation of tent makers.
Paulo, Aquila na Priscilla walikuwa wanatengeneza mahema.
God gives natural gifts and he gives spiritual gifts.
Bwana anatoa vipaji vya kimwili na vya kiroho.
Amen. A man don't work, he don't eat.
Mwanadamu asiyefanya kazi, neno la Mungu limesema na asile.
Amen.
Amen.
And if you don't know how to take, if any don't take care of their home, how can you take care of the house of God?
Neno la Mungu limesema kama mtu hawezi kuhudumia watu wa nyumbani kwake, atawezaje kuhudumia kazi ya Mungu?
We must practice what we preach.
Inabidi tutimize tunachohubiria, tukitimize.
Again, what God say to one, he say to all.
Na tena Bwana anachosema kwa mmoja anasema kwetu sisi wote.
The true worshipers. Hallelujah. Let's turn our Bible to John 4, St. John 4 and 21.
Tuende kwenye waraka wa Yohana
And we'll read from verse 21 to 24, and I'll begin.
4.
It said, Jesus said unto her, and it was the woman at the well, the Samaritan woman. She said, in this mountain we worship. And Jesus said unto her, woman, believe me, the hour has come when ye shall neither worship in this mountain, nor yet at Jerusalem. Worship the Father.
Amen.
Yet worship ye, you know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Read that, please.
21.
21 and 22.
21 and 22. Nitasoma katika jina la Bwana. Waraka wa Yohana 4:21 na 22. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
20. Amen. 23. But Jesus said, but the hour, but hallelujah, thank you, Jesus. Verse 23, he said, but the hour cometh, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. Read that, please.
Mstari wa 23 nitasoma katika jina la Bwana. Lakini saa nitasomani Bwana. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hallelujah. God is a spirit, and they that worship him must, it's a must, must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Here, hallelujah, and we practicing what we preach. We are true worshipers of the Lord. In spirit and in truth, we must worship the Lord.
Katika kutimiza yale tunayohubiri, inabidi tumwabudu Bwana Yesu katika roho na kweli.
We know who we worship.
Tunajua ni nani tunayemwabudu.
Amen.
Amen.
In 1 John, it said that in which we've seen,
Waraka wa kwanza wa Yohana anasema yale tuliyomuona,
that in which we touch and handle with our own hands, the gospel, hallelujah, The miracles and wonders being manifested in the church.
tuliogusa na mikono yetu Injili, Maajabu yaliyotendeka katika kanisa.
Amen. Hallelujah. Jesus told Nicodemus, amen. He told Nicodemus.
Bwana Yesu alimwambia Nikodemu.
Hallelujah. He said, we testify to what we've seen and what we witnessed, but you have not received our witness, our testimony.
Bwana akasema tunashuhudia tulichokiona, tulichosikia, lakini wewe haupokei ushuhuda wetu.
Amen. But Jesus made, when she said, well, we worship here and in Jerusalem, but he made it clear that, hallelujah, that it'll be a time that it won't be no worship in the mountains.
Amen.
There won't be no worship in Jerusalem.
Alimwekea wazi kwamba unafika wakati itakuwa hamna haja ya kuabudu kwenye ule mlima wala Yerusalemu.
Amen. But that hour is coming, is now, hallelujah, where the true worshipers will worship him, worship the Father in spirit and in truth.
Akamwambia wakati umefika ambalo wao wamwabuduo Bwana, wamwabuduo Mungu kwa uhakika, wataabudu kwa roho na kweli.
You don't need, hallelujah, where you, hallelujah, that you have God in you, you have Christ in you, and you worship him in the spirit.
Yaani ukiwa na Kristo ndani yako unaabudu katika roho.
Amen. And in the truth of God,
Amen. Na ukweli wa Mungu, neno la Mungu.
the word of God. Amen.
Amen.
And the Lord seeketh for such that will worship him.
Na Mungu anawatafuta wanaoabudu kwa jinsi hiyo.
Amen. God want to bless you.
Bwana anataka kubariki.
We say when praises go up, blessings come down.
Tuna msemo tunapenda kusema, sifa zikienda juu baraka zinashuka chini.
Understand this.
Elewa hili.
God is a spirit,
Mungu ni roho.
and they that worship him must worship him in spirit and truth. It's a must.
Na wao wamwabuduo ni lazima wamwabudu katika roho na kweli, ni lazima.
Amen.
Amen.
It's a must. It's a must that you be born again of the water and the spirit to enter and see the kingdom of God.
Ni lazima uzaliwe tena mara ya pili kwa maji na roho kuuona ufalme wa mbinguni.
And they that come to God
Ni lazima. Na wale wajao kwa Mungu
must believe that he is God.
ni lazima waamini kwamba yeye ni Mungu.
They that come to Jesus must believe that he is God.
Wanaokuja kwa Yesu ni lazima waamini kwamba Yesu ndiye Mungu,
And he is a rewarder of those that constantly, diligently seek him.
naye hutoa thawabu kwa wale wanaomwabudu, wanaomtafuta.
Amen.
Amen.
James 4:17.
Yakobo 4:17.
Therefore, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin.
Yakobo 4:17 anasema kwa yule ambaye anajua kutenda mema na hatendi, kwake yeye ni dhambi.
Amen. Jesus said, and James said, all unrighteousness is sin.
Amen. Na Bwana Yesu alisema yote yasiyo ya haki ni dhambi.
Amen.
Amen.
Isaiah 5:20.
Isaya sura ya 5
Isaiah 5:20. Woe unto them that call evil good and good evil, that put darkness for light and light for darkness, that put bitter for sweet and sweet for bitter. Read that, please.
20. Tasoma kitabu cha Isaya 5 mstari wa 20. Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza,
Read 21, please.
watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. 21. Ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikra zao wenyewe.
The Lord said, woe unto them that are wise in their own eyes and prudent in their own sight. When you say woe, it's a sadness.
Yaani ni onyo.
God is upset.
Mungu amekasirishwa anapotoa onyo kwa jinsi hiyo.
God is not pleased. God is angry.
Mungu amechukizwa, amesikitishwa, amekasirishwa.
God is disappointed. Amen.
Amen.
As to how we conduct ourselves. When he say woe,
Yaani ukisikia neno ole,
it is something that is not pleasing to God. It's a calamity. It's something that God is disturbed by.
Bwana anasumbuliwa na swala kama hilo.
Woe unto them. I'm disturbed by, I'm upset, I'm angry. The Lord is angry with evil people that call evil good and good evil,
Bwana anachukizwa na wale wanaosema wema ni mbaya na ubaya ni wema.
and say that right is wrong and wrong is right. Amen.
Amen.
And then being wise in your own eyes.
Yaani wenye hekima katika fikra zao wenyewe, wameshajihesabu wana hekima sana.
Amen. Amen. We can't, hallelujah, practice what we preach if we lean into our own understanding.
Ni hatari sana na hutaweza kutimiza unachokihubiri. Usiitwe mnafiki kama wewe tayari kwenye akili yako unajua yote na unaelewa yote na una majibu yote.
We're instructed by the word of God to lean not to our own understanding, but to get wisdom, to get an understanding. Amen.
Tumeelekezwa na neno la Mungu tusitegemee fahamu zetu wenyewe, akili zetu wenyewe, bali tuombe na kuitafuta hekima ya Kristo.
And then getting an understanding, the word of God say in the New Testament that I may know him and the power of his resurrection, the power of his might. Amen.
Na katika kupata ile kweli, Agano Jipya tumeambiwa tupate kweli katika nguvu ya uweza wake na wokovu wake.
The disciples asked the Lord, said, why do you speak to them in parables and speak to us plain?
Wanafunzi wa Yesu walimuuliza kwa nini anaongea kwa mafumbo akiongea na wale wengine, lakini akiongea nao anaongea wazi.
And the Lord's answer was that you may know the mysteries of the kingdom, the word of God.
Akasema ili nyinyi mzielewe siri za mbinguni, neno la Mungu.
That in them seeking me, that they would have eyes to see and ears to hear.
Wale wanaonitafuta watakuwa na macho ya kuona na masikio ya kusikia.
But at that time, Israel was in a blind state as to who Christ was.
Lakini wakati ule Israeli ilikuwa katika upofu wa kumwelewa Kristo ni nani.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And so here in 1 Peter, turn your Bibles to 1 Peter 2 and 15. We'll read 15, verse 15 through, hallelujah, 25.
Waraka wa kwanza wa Petro
1 Peter, second chapter, starting at verse 15.
sura ya 2 kuanzia mstari wa 15.
Hallelujah. I'll read. For so is the will of God that we are with well-doing, ye put to silence the ignorance of foolish men. Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 15. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga wa watu wapumbavu.
With the good things that you do for God and his people, that you shut up, that you shut up the mouths of people that will falsely accuse you of things.
Yaani unapotenda mema kwenye kazi ya Mungu unanyamazisha vinywa vya wale waliokataa kweli ya Mungu, ambao ni wanahesabika ni watu wapumbavu kwa neno la Mungu.
Amen. And silence their ignorance, their lack of knowledge of God and of the situation.
Unanyamazisha jinsi ambavyo hawana neno la Mungu.
Amen.
Amen.
As free and not using your liberty for a cloak of maliciousness, but as a servant of God.
Kama walio huru, ila wasio utumia uhuru wao kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
As children of God, we're not bound, but we're free.
Kama watoto wa Mungu tuko huru, hatujafungwa.
Amen. But not using this liberty, this freedom, hallelujah, for a whole lot of foolishness, or to make ourselves lords over God's inheritance.
Yaani tunashindwa kutumia uhuru wetu vyema kama watu ambao tumefunguliwa na tumeokolewa na Bwana Kristo, tusipotii neno lake.
Amen. And honor all men, love the brotherhood, fear God, honor the king.
Mstari wa 17 nitasoma katika jina la Bwana. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, Mpeni heshima mfalme.
As saints, as people of God, the Bible tells us to esteem others higher than yourself.
Kama watakatifu, neno la Mungu limetuambia tuwaweke wengine wakiwa ni bora kuliko sisi wenyewe.
Love the brotherhood. Love the saints.
Wapende watakatifu wenzako.
Fear God. Amen.
Muogope Mungu. Amen.
Honor the king.
Mheshimu mfalme, kiongozi wa nchi, wa eneo lako, wa mkoa, wa viongozi hao,
There may be whoever the president is, whoever the president, the prime minister, the governor, the mayor.
rais, waziri mkuu, waombe diwani, wote hao viongozi wa serikali uliopo.
Amen.
Amen.
Your tribal leader.
Viongozi wako labda wa ukoo, wa kabila, sijui.
Whoever the Bible says, honor those that have the rule over you. Obey those that have the rule over you.
Tumeambiwa tuwatii wale wenye mamlaka juu yetu.
Even the hallelujah and honor the king. And during the time of Babylon and Daniel, he said, O king, live forever.
Wakati wa Babiloni,
Amen.
Danieli alikuwa anamsalimia kwa wema kabisa Danieli, kwamba yeye mfalme uishi milele.
Amen. They hallelujah, their exodus of 70 years to Babylon, it was only for 70 years as God had spoken.
Na baada ya miaka 70 kweli walifunguliwa pale Babiloni kama Bwana alivyonena.
There were trials, there were persecutions, there were a whole lot of things going, but God brought them out.
Walipitia mateso mengi na majaribu mengi, lakini Bwana mwishoni aliwafungua.
But remember the sin and the prophecy that was brought forth by the prophet that put them in that situation.
Kumbuka lakini dhambi iliyowaweka kwenye kifungo hicho, kama nabii alivyoelezea.
And we sin, amen.
Amen.
God will, if we sin before God instead of having fellowship with him, because he don't fellowship in sin. He don't have no part with it. He will separate himself from the sin and make you desolate.
Ukitenda dhambi, Mungu anajitenganisha na wewe, kwa sababu Bwana hafurahishwi na dhambi yoyote ile. Atakuacha ukawe yani mtu ambaye hana tegemeo.
In the Old Testament, he would even raise up enemies against his own people to beat them with
Mpaka Agano la Kale tunaona aliinua adui kupiga watu wake yeye mwenyewe
because of their idol worship,
kwa sababu ya kuabudu sanamu,
because of the sacrifice of their children,
kwa sababu ya kutoa watoto wao kafara
and the blasphemy that they did in God's holy temple.
na makufuru aliyoyafanya katika hekalu la Bwana.
Even to the point that God allowed the Romans and allowed to tear it down.
Mpaka Bwana aliruhusu yani lile hekalu liporomoshwe kabisa.
Allow Nebuchadnezzar to destroy it.
Akamruhusu Nebukadneza liharibiwe.
Amen.
Amen.
God is not going to dwell in no unclean temple, whether naturally or spiritually,
Bwana hawezi kukaa katika hekalu lisilokuwa safi, la kimwili au la kiroho, kwa maana yeye ni mtakatifu.
because God is holy. Amen.
Amen.
Hallelujah. And 19, for this is thankworthy if a man for conscience towards God endure grief, suffering, wrongdoing. Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. 19. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki.
Remember, if you suffer for Christ, happy are ye. And things, people will falsely accuse you, and some will be locked up in the last days falsely. But just what? Before it happened to you, it happened to the prophets. It happened to a whole bunch of righteous people that they were incarcerated, but still, nevertheless, there's a reward for those that, hallelujah, that are faithful. There's a reward for those that endure. But he that endureth to the end, the same shall be saved. Amen.
Amina, amina. Tukumbuke kwamba katika siku hizi za mwisho wapo watakaofungwa, watakaoshitakiwa, lakini tukumbuke utakapokuwa tunapitia hayo, kwa yale ambao Bwana ataruhusu wapitie, wanafunzi wa Yesu walipitia yote hayo na mabaya zaidi ya hayo.
Read 20 and 21, please.
20 na 21, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Amen. And the man of God asked a question.
I need to read 21.
Yes, please.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Hallelujah. Verse 20, I'm going to expound on it. He said, for what glory is it if you buffeted for your faults? Hallelujah. And ye shall not take it patiently. But if in well-doing you're doing the will of God and suffer for it, and you take it with patience, this is acceptable with God.
Amen.
That you, no matter what you're going through, say this in Swahili,
Haijalishi matatizo unayopitia,
whatever sufferings that may be on your plate,
yale ambayo Bwana amekuletea kwenye sahani yako ya
whatever difficulties you may encounter,
matatizo utakayopitia,
hallelujah, if you take it with patience
ukichukulia hayo kwa subira na uvumilivu
and well-doing,
katika kutenda mema
and you suffer,
na ukateseka,
hallelujah, this is acceptable with God.
hiyo inampendeza Mungu.
We know that weeping may endure for a night,
Tunajua machozi ni ya muda mfupi,
but joy cometh in the morning.
bali furaha inakuja asubuhi.
Amen. Trouble don't last always.
Amen. Mayani shida na mateso hayatadumu milele.
Amen.
Amen.
Hallelujah. In 21, hallelujah, and where you are called, because Christ also suffered, leaving us an example, that should you follow. You should follow those steps. You should follow that example.
Amen. Tumeambiwa tufate mfano wa Kristo. 22.
No, I just expound on 21, but I just want you to say that in Swahili.
Okay. Yes, tumeambiwa tufate mfano wa Kristo aliyotupa kielelezo katika kupitia mateso.
Amen. Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo alisema tumfuate, yani wamfuate yeye jinsi anavyomfuata Kristo.
Read 22 and 23, please.
22 na 23. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Hallelujah. On 22, Jesus didn't have any gall in his mouth. He didn't have a mumbling word or a negative thing to say. And hallelujah, as they beat him and tortured him and how he suffered, he threatened not. And he committed himself, hallelujah, he committed himself to the cross, amen, to die for our sins, amen, hallelujah.
Amen.
Committed himself to him that judges righteously. In 24, I'm going to expound on it, who by his own self bear our sins, hallelujah,
Ambaye yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
in his own body on a tree,
katika mwili wake juu ya mti,
that we, being dead to sin, should live unto righteousness. By his stripes we are healed.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
For ye were as sheep going astray, but are now returned unto the shepherd and bishop of your souls.
Na kwa kupiga kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapoteza kama kondoo, mnapotea, samahani, kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
The shepherd and bishop of your soul is Christ Jesus.
Huyo mchungaji wetu ni Yesu Kristo.
The Lord said, all souls are mine, saith the Lord.
Bwana amesema kwenye neno lake, nafsi zote ni za kwake, asema Bwana.
Hallelujah. And we'll read 1 Peter 3 and 17.
Tutasoma waraka wa kwanza wa Petro 3:17.
Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
I'll read it. For it is better if the will of God be so, that we suffer, that ye suffer, that you suffer for well-doing than for evil doing.
Nitasoma katika jina la Bwana mstari 17. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Galatians 6 and 9, and then we'll conclude this one, this part of the lesson with Galatians 6:9 through 10. And it says, Galatians 6:9 through 10,
Wagalatia 6:9 na 10.
and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Read those two, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Wagalatia 6 mstari wa 9 na 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee wema watu wote wema. Tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Nisamee Bwana.
In practicing what we preach, let us not be weary. Let us not be tired in doing good for the Lord and doing good for the church, the ministry.
Tunapotimiza yale tunayohubiri, tusichoke kutenda mema katika Bwana.
Because the Lord say, I have every man's reward in my hand according to his works.
Kwa maana Bwana amesema anatoa wema kwa kila mmoja sawasawa na kazi zake. Anatoa thawabu kwa kila mmoja sawasawa na kazi zake.
There are other promises of God, and stand on each and every one because they're all good.
Yaani tuna yote ni mema tunayotenda katika Bwana.
Amen. So God's going to bless you. God's going to keep you. Your reward is heaven. And he said, rejoice knowing that your name is written in the Lamb Book of Life.
Yaani tushukuru Mungu, tuendelee kutenda mema, tusichoke. Thawabu yetu tunajua ni kuingia mbinguni.
And you're going to get your reward. You shall reap, lest you faint not.
Tusipochoka, tusipokata tamaa, tutapata thawabu yetu kutoka kwa Bwana.
Amen. And having opportunity, let us be good. Whatever opportunity, whenever you get a chance, say that please.
Kila unapopata wasaa, unapopata nafasi,
Let us do good to all men.
usichoke kutenda mema kwa watu wote.
Anybody you come in contact with.
Kila yule unayekutana naye,
Showing the love of Christ, representing Christ, hallelujah, being worthy of the kingdom.
ukimwakilisha Kristo,
Amen. Being found worthy when Jesus come back
ukionekana umekubalika Yesu atakaporudi kuchukua kanisa lake,
to get his church. Especially unto them that are in the household of faith, those that are in the house of God.
hasa wale walio katika nyumba ya Mungu.
Your brothers and sisters, your fathers and mothers in the Lord.
Dada zako, kaka zako, mama zako na baba zako katika Bwana.
This concludes part 3
Hapa tunamaliza sehemu ya 3 ya somo letu.
of our lesson. Hallelujah. Practice what you preach.
Tutimize yale tunayohubiri.